Karibu tena katika somo jingine. Somo la leo linasema wimbo na kifo cha Musa, Hesabu 27 na Kumbukumbu la Torati 31 hadi 34. Katika historia yote Kristo ameachwa nje ya mlango wa mioyo ya watu wake, lakini bado yeye anawapenda. Anaahidi kanisa la Laodikia kwamba ikiwa watamwacha aingie maishani mwao, basi baada ya ujio wake wa pili atawafanya wakae kwenye kiti chake cha enzi pamoja naye. Ufunuo 3:21. Yeye ndiye mpenzi mkubwa zaidi wa ulimwengu wetu, anatamani kukaa nasi leo na kutupa zaidi ya baraka za kimwili tu. Anataka tumkaribishe ili atawale ndani ya mioyo yetu na kutawala naye milele. Wote wamkaribishao hatimaye watakuwa na amri za Mungu mikononi na vipajini mwa nyuso zao, au watakuwa na mbadala bandia wa shetani ili waweze kununua na kuuza. Changamoto za dunia ni nyingi na sio rahisi kuwa na umakini, ila hebu liwe lengo letu leo kuwemo miongoni mwa waimbaji wa ile kwaya kubwa ya mbinguni. Kwa muhtasari, wimbo wa Musa unasema kwamba Mungu ni mwema, kutomtii kunasababisha maafa. Watakatifu wataimba wimbo wa Musa kutoka 15 na ule wa mwana kondoo kwenye bahari ya kioo, Ufunuo 15. Wimbo huu Kumbukumbu la Torati 32:1 mpaka 43 unawakumbusha Waisraeli uhusiano wao wa agano lao na Mungu. Takriban mtu anaweza kuuchambua wimbo huu hivi: hakika maandiko yanafaa kwa kuonya na kufundisha. Kitabu hiki chasikitisha, ila kinaendelea kutukumbusha kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, naye hutusamehe dhambi zetu, ila tutavuna matokeo ya dhambi hizo. Kwa bahati mbaya, jamii ya binadamu inaendelea kuishi maisha ya kutotii. Nina hakika Musa akitazama chini kutoka mbinguni anajiuliza jinsi tunavyoweza kuendelea kutenda dhambi baada ya kusoma yote kuhusu yeye na maisha ya wana wa Israeli. Hebu tutambue ubaya wa dhambi na kuanza kutii amri na sheria zake Mungu. Hiyo itasaidia mahusiano naye na kuwemo Kanaani ya mbinguni. Mungu atusaidie. Bwana akamwambia Musa apande mlima wa Ibrahimu na atazame nchi aliyowapa Israeli. Akasema, nawe ukisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Akamkumbusha kwamba kuasi kwake na nduguye katika jangwa la Sini wakati wa maji haya yalikuwa maji ya Meriba. Musa akamwomba Bwana aweke mtu atakayetoka mbele ya mkutano na kuingia mbele yao ili wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo Bwana akamwambia amchukue Yoshua na kumwekea mikono, mtu mwenye roho ndani yake. Akamwambia ampe mausia mbele ya kuhani Eleazari na watu. Na akamwambia Musa aweke juu yake sehemu ya heshima yake, naye Yoshua angesimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuuliza hukumu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye na makutano pia. Musa akafanya kama Mungu alivyoagiza. Hata leo Mungu ametuwekea viongozi, hebu tuepuke kuwapa majaribu na kufanya dhambi kwa manunguniko yetu na kukataa kutii yale wanayotuongoza kuyafanya ambayo Bwana anataka tuyafanye. Wazazi wetu pia ni viongozi ambao Mungu ametuwekea tuwatii, tusiwahuzunishe na kuwafanya watende dhambi kwa ukaidi wetu au kutaka kutenda vitendo viovu. Musa alikuwa kiongozi shujaa, hata alimuomba Mungu akisema, nionyeshe njia zako Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, ili nitembee katika hizo, ili nikutumikie vyema na kupata kibali machoni pako. Mungu alimwakilisha Musa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Umepata neema machoni pangu, nami na kujua jina lako. Maneno matamu hakika. Hata leo Mungu anakuja na kukuita kwa jina lako na unapenda kujua njia zake, basi yeye yupo tayari kukufadhili na kukurehemu. Musa alikuwa amewaambia kuwa Kwa vile Mungu aliwapenda angewafanyia mambo makubwa, ila aliwakumbusha kwamba inabidi watii amri zake na kwenda katika njia zake, ndipo watapata baraka hizi. Wangebarikiwa watokapo na waingiapo, wangebarikiwa mashambani na majumbani na hata nje ya nchi yao. Mungu angefungua hazina zake kwao na wangekuwa vichwa na wala sio mkia. Akasisitiza kwamba wakae karibu na Mungu na kutenda mapenzi yake. Akawaambia kile kitakachotokea kama wakiasi amri zake. Musa akapanda uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo, kilele cha Pisga, kukabili Yeriko. Mungu akamwonyesha nchi yote ambayo makabila ya Israeli walikuwa wanakwenda kuingia. Bwana akamwonyesha nchi yote na kumwambia, hii ndiyo nchi niliyo wapatia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Musa alipewa kuona kusiko kwa kibinadamu, ilikuwa kama sinema. Akaona mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Akaona wana wa Israeli wanachukua nchi mpaka wanaanza maisha mapya. Hakika Mungu alimpenda Musa. Baada ya wosia, Musa alipanda mlimani peke yake. Basi Musa mtumishi wa Mungu akafa huko katika nchi ya Moabu. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa, ikiwa kama kijana tu. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Haruni alipokuwa anataka kulala na baba zake, alipanda na Musa na Huri. Bali Musa alipanda peke yake mlima Pisga, akatazama kambi chini na kuona nchi nzuri aliyopewa, kisha akalala. Wana wa Israeli akamwombolezea Musa kwa siku 30. Musa alisihi aende kwenye nchi ile nzuri, lakini Mungu akasema lo. Lakini Mungu alimwonyesha Musa kutoka kilele cha mlima Nebo nchi ya ahadi, yote hayo katika uzuri wa majira ya kuchipua. Kisha Musa akalala chini na akafa, na Mungu akamzika. Je, Yesu alingoja muda gani kabla ya kurudi kwa Musa? Yuda anadokeza kwamba shetani alitaka kumweka Musa katika kaburi hilo na kumshindilia humo, lakini Yesu hakubishana naye na hivyo alimfufua Musa. Shetani anaweza kufikiri kuwa ndiye anayeongoza, lakini sivyo. Karne ya 14 baadaye Yesu alipokuja duniani kama mmoja wetu, kabla tu hajatoa dhabihu ya mwili wake kwa ajili ya wokovu wetu, Musa pamoja na Eliya walishuka kutoka mbinguni ili kumtia moyo Yesu kwenye mlima wa kugeuzwa sura kwa mng'ao. Alipata kusimama katika nchi ya ahadi hatimaye baada ya hayo yote. Naye Yoshua mwana wa Nuni akiwa amejaa roho ya hekima akachukua nafasi ya Musa. Katika kitabu cha Yuda tunaona miujiza ya ajabu. Mungu alimfufua Musa na kumchukua mbinguni. Shetani aligombania mwili wa Musa akimshtaki Musa kwamba alifanya dhambi, bali Mungu alikuwa ameona toba ya Musa, uvumilivu na mateso aliyopata na kumchukua. Biblia inasema mpaka hivi leo watu hawajui kaburi la Musa, pengine wangeabudu kaburi. Tunaambiwa kuwa mbinguni tutaimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Hakika Musa alikuwa mtumishi wa Mungu aliye karibu naye. Wewe na mimi sasa ni sehemu ya watu wa kiroho wa Israeli, na Kristo anakuja upesi kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Ni matukio gani unakumbuka zaidi katika maisha yako? Je, unaweza kueleza maajabu na miujiza ambayo Mungu alikufanyia katika safari ya maisha? Je, unaweza kuthamini nyakati ambazo ulimwasi Mungu na jinsi Mungu alivyokutendea? Waambie watu wengine kile ambacho Mungu alikufanyia na kupitia wewe ulipokuwa njiani kuelekea ufalme wa Mungu. Kumbuka Mungu ni mwaminifu. Jiwekwe zaidi kwa Yesu ili atutumie kuwaokoa wanaoangamia kutoka kwa Waisraeli Misri. Kulikuwa mfano wa msafara wa watoto wa Mungu kutoka katika ulimwengu huu wa dhambi, na ole ni mfano na huko karibu. Tunafikiri kuwa Roho Mtakatifu alimuongoza Yoshua kuandika mistari Ya kumalizia Kumbukumbu la Torati, Musa ametuonyesha kile tunachopaswa kufanya wakati kufa kwetu kunapofikia. Twapasa kuangalia maisha yetu ya nyuma na kuungama dhambi zote tunazoweza kukumbuka, kama vile Musa alivyohakikisha msamaha. Vivyo hivyo mwizi msalabani alipewa uhakikisho wa msamaha. Kwa hiyo watu hawa wawili walikuwa na uhakika wa wokovu wao walipokuwa wanakufa. Hakuna Mkristo anayepaswa kufa bila uhakikisho wa wokovu. Wakati Yesu amesimama patakatifu pa mbinguni akituhudumia, Waebrania 4:14-16. Lakini kungoja au kuchelewa hadi dakika ya mwisho kuungama au kutubu dhambi zetu kunaweza kuwa hatari. Hii ni kwa sababu kifo kinaweza kuja ghafla kupitia ajali au magonjwa. Hivyo leo tutakaposikia sauti yake tusifanye mioyo migumu, na tunaweza kujifunza mengi kutoka kwa maneno ya mwisho na matendo ya mwisho anayejua anakwenda kufa. Musa ametushirikisha maneno yake ya mwisho, na sasa tunaona matendo yake ya mwisho. Analitii neno la Bwana na kukumbusha maneno na matendo ya mwisho ya Yesu: Baba, si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Huu ndio mfano wa kuufuata, kujisalimisha kamilifu kwa utii wenye upendo. Hayo ndiyo maombi yangu kwa maisha yangu leo. Na wewe je? Musa alikuwa na amani kwa sababu akili yake ilikuwa imekaa kwa Mungu. Sijui ni muda gani ulipita toka alipokufa mpaka alipofufuliwa, lakini ningependa kufikiri kwamba haikuwa muda mrefu. Hivyo Bwana alitamani kuendelea mahusiano na rafiki yake wa karibu Musa. Alipoona kupaa kwa Mwokozi na kuona kwamba yeye mwenyewe angekuwa mmoja wa wale wanaopaswa kumkaribisha Mwokozi na kumfungulia mlango wa milele, ni tabasamu la namna gani lililotokea usoni mwake. Hakuna lugha inayoweza kuelezea furaha, utukufu na nuru iliyong'aa kutoka usoni mwake. Hakuna kalamu inayoweza kuchora picha au kamera inayoweza kuchukua taswira. Ni ufunuo wa ajabu kiasi gani! Mungu anatamani kutupa uzima bure leo. Hebu tuwe waaminifu ili tuwepo katika zile enzi zisizo na kikomo za umilele pamoja na rafiki na Mwokozi wetu. Tumeona Mungu mwenyewe alimzika Musa. Ni upendeleo ulioje kuzikwa na Mungu mwenyewe. Musa alifufuliwa kama alivyoandika katika kitabu cha Yuda. Yeye ni mfano wa wale ambao watakufa katika Kristo na kupata kufufuka siku parapanda ya mwisho itakapolia. Mungu anajua mahala ambapo kila mmoja wa watoto wake amezikwa leo, na historia ya dunia itapofungwa atawaita wote kutoka kaburini, na sote tutasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Shetani anataka sisi sote tuwe watu. Shetani anataka sisi wote tuwe wafu milele, lakini Kristo alikuja kuturudisha uzima kama tulivyotolewa awali kwa Adamu na Hawa kabla hawajatenda dhambi, na uzima tele zaidi ya huo, kwani dhambi haitanui kichwa tena milele zote. Maombi ya hadharani yanapaswa kuwa mafupi nayo yaambatane na sauti asili. Baadhi ya maombi ni marefu yanayotolewa kwa wahudumu yamekuwa yasiyo na mafanikio, yamefeli. Kuomba sala ndefu kama wengine wanavyofanya sio sawa, kwani sio mahala pake. Wanaumiza koo na viungo vya sauti na kisha wanazungumza juu ya kuvunjika afya kwa kazi zao ngumu. Wanajiumiza wenyewe wakati haipaswi kuwa hivyo. Wengi huhisi kwamba kusali huumiza viungo vya sauti zaidi kuliko kuzungumza. Hili ni tunda la kuweka mwili wa mkao usio wa kawaida na jinsi ya kichwa kinavyo Wanaweza kusimama na kuzungumza na wasijisikie kujeruhiwa. Mkao wa maombi position unapaswa kuwa ya asili kabisa. Kuomba kwa muda mrefu kunachosha na si kwa mujibu wa Injili ya Kristo. Nusu au hata robo ya saa ni ndefu sana. Muda wa dakika chache unatosha kuleta haja zako mbele za Mungu na kumwambia kile unachotaka, na unaweza kuwachukua watu pamoja nawe, na baada ya hapo bado usiwachoshe na kupunguza hamu yao katika ibada na sala. Wanaweza kuburudishwa na kuimarishwa badala ya kuchoka. Maswali: Kwa nini Musa anaelezwa kwamba alikuwa na imani? Kwa nini shetani aligombana na Mungu? Je, maandiko yanasemaje kwa wale waliokufa? Je, Mungu ameahidi uzima wa milele kwa waovu? Jina jingine la mlima Nebo ni nini? Taja baraka na laana za Kumbukumbu la Torati. Dhambi ya Musa ilikuwa nini? Asi mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.